Haya, kumekucha na tuko na taarifa na ripoti mbalimbali. Habari ya weekend najua ilikuwa ndefu sana na itakuwa ilikwenda vizuri kwa upande wako, kwangu ilikuwa ni njema, lakini kama haijaenda vizuri basi endelea kupambana na kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kukunyooshea kila jambo ambalo unaendelea kulifanya. Taarifa ambazo ninazo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Young Africans kuhusiana na kukutana kwa benchi ama kukutana na benchi la ufundi kwa ajili ya kuweza kufanya tena maamuzi ama kuna baadhi ya maamuzi ambayo yanaweza kufanyika, lakini pia kuna masuala mbalimbali ambayo yanaweza kujadiliwa ikiwemo swala la Haruna Niyonzima. Huenda sasa hii ni rasmi kabisa na limezungumzwa na Dkt. Mshindo Msolla mwenye timu yake ama mwenye timu ya wananchi, namzungumzia mwenyekiti wa klabu ya soka ya Young Africans. Habari ya kwako, hivi tayari umeshajiunga na sisi kwa kusubscribe? Kama jibu ni bado, basi jiunge sasa, halafu taarifa zote na ripoti zetu mbalimbali basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Lakini kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo, nikwambie asante na endelea kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia ni ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako ama mtu mwingine yeyote wa karibu, kwa pamoja mkawa mnafahamu taarifa hizi kwa urahisi zaidi. Haya, kumekucha sasa na taarifa mbalimbali. Tunafahamu Young Africans na masuala mbalimbali ambayo yanaendelea ama masuala kadha wa kadha ambayo yanaendelea kwenye kikosi cha Young Africans, na hii ni mara baada ama fukuto lilianza baada ya timu hiyo kuanza kufanya vibaya na wapenzi pamoja na mashabiki kudai kwamba hawaridhishwi kabisa na mwenendo wa timu ama timu ambavyo inafanya. Na hiyo ni baadhi tu ya michezo kadhaa ambayo walianza kuicheza ama waliicheza, tukianzia na ule mchezo wa Polisi Tanzania ambayo Young Africans ilikuwa ikitumia uwanja wa Uhuru ukiwa ni uwanja wao wa nyumbani, na ikalazimishwa sare ya mabao mengi sana, na kwenye mchezo ule ambapo waliruhusu mabao matatu na mchezo huo ulimalizika kwa sare ya mabao matatu. Baadaye walifuata ama walifuata kucheza michezo mingine ikiwemo mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Pyramids Football Club ambao ulipigwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza, na wakakubali kichapo cha bao 2-1 mbele ya Pyramids, na baada ya hapo wakawa wanatakiwa kwenda kurudiana na Pyramids pale nchini Misri. Kelele zote ama mambo yote na masuala mbalimbali na fukuto la fukuza fukuza, naweza kusema kwamba hiki ndo chanzo ama hapa ndo tatizo lilipokuja kuanzia, na mashabiki wakawa wanapiga kelele kwamba kocha mkuu Mwinyi Zahera aondoke zake na waachie timu yao wananchi ili waendelee na masuala mengine ya kujenga timu yao. Baada ya hapo kamati ilikaa, na hii ni baada ya Yanga sasa kurejea hapa nchini baada ya kutokea pale nchini Misri walipoenda kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya Pyramids Football Club na wakaambulia kichapo cha mabao 3-0. Na baada ya hapo Fredrick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa Young Africans, alisikika akisema kwamba wanatarajia kuweza kupokea ripoti ya kipindi hichi, lakini pia ikijumuisha baadhi ya michezo ambayo Young Africans walikuwa wameicheza ili kuweza kutazama kama kutakuwa na chochote ama maamuzi yoyote ambayo yangefanyika. Baada ya hapo siku iliyofuata taarifa rasmi ilitolewa na mwenyekiti wa klabu hiyo Dr. Mshindo Msolla kwamba kamati imepitia ripoti na ikakaa na kufanya maamuzi ya kuweza kumfungashia kila kilicho chake kocha Mwinyi Zahera pamoja na benchi la ufundi. Mashabiki na wapenzi wa Young Africans kwa sasa hivi miongoni mwa vitu ambavyo hawataki kabisa kusikia ni kuhusiana na taarifa kuhusiana na kocha mkuu Mwinyi Zahera. Haya, ngoja niachane nayo sasa. Kuna kikao ambacho kimefanyika kingine ambacho huenda kikatoa maamuzi ama tukapata taarifa ambayo ina maamuzi mengine kabisa, lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo vimejadiliwa ni kuhusiana na kutua kwa Haruna Niyonzima, miongoni mwa viungo anayejua kabisa kuchezea mpira pale anapokuwa yuko dimbani. Sasa uongozi wa klabu ya soka Young Africans kupitia kamati ya utendaji ya klabu hiyo unatarajia kuweza kukutana leo kwa lengo la kuweza kupitia mambo mbalimbali hususani Mwenendo wa timu kwa ujumla. Mbali na mwenendo wa timu, kamati hiyo itapitia mchakato mzima wa benchi lao la ufundi ambalo kwa sasa limefanyiwa mabadiliko na kukabidhiwa kwa kocha wa zamani wa timu hiyo, namzungumzia Master Charles Boniface Mkwasa. Mmoja wa viongozi wa ndani ya kamati hiyo amesema kwamba lengo la kikao hicho ni kuzungumzia maendeleo ya timu, lakini kubwa ni kujipanga upya benchi la ufundi ambalo limefanyiwa mabadiliko siku za hivi karibuni. Wacha ni mnukuu hapa, anasema kwamba tunakutana kwa ajili ya kuweka mambo sawa, ni kikao cha mazungumzo ya kuboresha timu kwa ujumla. Kama inavyofahamika, tumekuwa na mabadiliko ya benchi la ufundi letu, lakini pia tunahitaji kuweka mikakati imara zaidi, hususan baada ya kuondolewa kwenye michuano ya kimataifa. Alizungumza miongoni mwa watu ambao yupo kwenye kamati hiyo. Lakini pia chanzo hicho makini sana kupitia kwenye kikosi cha Young Africans kinasema kuwa pia kamati hiyo itapitia madai ambayo alikuwa nayo kocha mkuu wao, namzungumzia Mwinyi Zahera, ambaye bado anadai timu hiyo pesa zake kutokana na kuvunja mkataba na kuendelea kufundisha timu hiyo, huku uongozi wa Yanga wa hivi siku za hivi karibuni ambao uliamua kuachana naye na kuvunjilia mbali kabisa benchi zima la ufundi na kumkabidhi mikoba ama kumkabidhi timu kocha wa zamani Charles Boniface Mkwasa. Lakini pia kwenye hayo mengine ambayo yatajadiliwa ama yatazungumzwa ni pamoja na swala la Haruna Niyonzima, miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kuweza kurejea kwenye kikosi cha Young Africans ama kwenye kikosi cha Jangwani, na hiyo ni mara baada ya mchezaji huyo ambaye aliwahi kung'ara akiwa na jezi ya manjano na kijani kwa misimu minne mfululizo. Kumbukumbu zangu ziko vizuri kama zitakuwa ziko sahihi, lakini hiyo imebainishwa na kaimu kocha wa Yanga, na mzungumzia Charles Boniface Mkwasa, na kufunguka kuwa kuhusiana na usajili wa Haruna Niyonzima ndani ya kikosi cha timu yao imeweza kuwekwa wazi na imeelezwa kwamba taarifa hiyo huenda Niyonzima sasa ni rasmi atatua kwenye kikosi cha Jangwani. Taarifa inaeleza kuwa kocha huyo ambaye amechukua nafasi ya Mwinyi Zahera kama ambavyo unafahamu kwa muda, anasema kuwa sasa hivi hawezi kuweza kuongelea juu ya zaidi ya swala la usajili hapo, na akakiri kwamba Niyonzima ni mchezaji mzuri. Amenukuliwa akisema hivi: ndio kwanza nimechukua timu, sijapata muda wa kutosha, lakini natumia muda huo kuweza kurejesha timu kwenye morali yake. Kila mchezaji Yanga na thamani na inapaswa atimize zaidi ya jukumu lake la msingi. Masuala ya usajili na hayo na huyo Niyonzima ambaye anatajwa, kumbuka mimi ni kocha wa muda, kama nitakuwa bado nimepewa nafasi ya kuendelea kufanya usajili nitazungumzia hilo. Niyonzima ni mchezaji mzuri, bado ana nafasi ya kuichezea Yanga. Mwisho wa kumnukuu Master Charles Boniface Mkwasa. Kwa hiyo hii ni wazi sasa, maanake tumezungumza sana tetesi kuhusiana na Haruna Niyonzima kuweza kurejea kwenye kikosi cha Jangwani, na huenda sasa taarifa hizi zikapitishwa moja kwa moja kwamba Niyonzima akarejea Yanga, lakini pia ujio wake kwenye kikosi cha Yanga unatajwa sana kwa sababu miongoni mwa eneo ambalo Young Africans inadaiwa kuweza kukosa aina ya wachezaji kama Haruna Niyonzima ni katika eneo la kiungo, kwa maana kwamba tunafahamu Haruna Niyonzima wachezaji wake na namna ambavyo amekuwa akitumika anapokuwa uwanjani. Kwanza advantage mojawapo ama faida kubwa ambayo anayo Niyonzima anapokuwa uwanjani ni miongoni mwa viungo wabunifu na anafanya timu iweze kucheza na anafahamu namna gani ambavyo anaweza kuchezesha hasa safu ya ushambuliaji ambayo inakuwepo pale mbele kwa ajili ya kuweza kupachika mabao, na ndo kitu pekee ambacho Young Africans kwa wakati huu wanakihitaji zaidi kuliko kitu kingine. Kwa hiyo Haruna Niyonzima ameonwa ama ametajwa sana kwa sababu ndiye ambaye anaonekana kuwa suluhisho licha Ya upande wa pili kuachana naye, nazungumzia Simba Sports Club ambao nafikiri waliona kwamba muda wa Haruna Niyonzima kuweza kutumikia kikosi hicho umekwisha na wakaamua kumtema kiaina na akarejea zake pale nchini Rwanda ama nchini kwao. Sasa atarejea rasmi kwenye ligi kuu Vodacom Tanzania Bara akiwa tena na jezi ya kijani na njano mitaa Twiga na Jangwani pale, akiendelea kuonyesha kile ambacho anacho ama kile ambacho alipewa, na nafikiri pengine furaha ikarejea upya kwenye kikosi cha Young Africans na tukaondokana na zile lawama ama tusizisikie tena lawama zile za kusema kwamba timu haijasajili wachezaji wenye viwango ama wachezaji wenye ubora kuendana na Young Africans ama kuendana na historia ya timu hiyo na mambo makubwa, masuala mengine mengi ambayo wameendelea kuweza kuyafanya. Lakini pia imetajwa ni sababu ambayo imeikwamisha timu hiyo kushindwa kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu ya kuwa na wachezaji wasiokidhi viwango ama wachezaji ambao hawana ubora kabisa wa kuweza kupambana kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Taarifa rasmi hizo, lakini pia ikumbukwe kamati na imekaa ama itakaa kuweza kujadili masuala mbalimbali ikiwemo swala la benchi la ufundi na mwenendo mzima kwa sasa. Nafahamu utakuwa na chochote pia cha kuweza kuniandikia, na tumeianza wiki mpya, usisite, yaandike tu maoni yako halafu nitayapitia na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kwa kwanza kila siku kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi, jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako ama mtu mwingine yeyote wa karibu yako. Una maoni binafsi ama unapenda chochote kuweza kushare na mimi binafsi, basi usisite, unaweza kunifuata kwenye ukurasa wangu wa Instagram pekee na Twitter kwa kuandika tu Realboy Eva, yani REALBOYEVA Eva ya Kiswahili. Hapo tutapatana vyema na kuweza kushare mawazo mbali mbali. Endelea kuifuatilia Voice Kitaa TV, nikutakie wakati mwema na ufuatiliaji wa vitu vingine ambavyo vitaendelea kukufikia kwa wakati.